Nipo Bweni hapa wilayani Mafia, makao makuu ya Talent FC hapa kwa Mzee Maua. Naona mkusanyiko wa timu ya Talent FC ikiwa na mtoko wa kujiandaa na game ya kirafiki itakayofanyika leo kule Kilindoni, uwanja wa shule ya Kitomondo.
Kidogo nikafanya madubasha hapo.
Naona vibe kama wote hapa, mashabiki, wapenzi watazamaji, wachezaji, kuna kocha, head kocha, watu kama wote wamehudhuria. Hii ni game kubwa ambayo Mafia inaenda kuandika historia leo. Naamini hiyo mechi ya leo itakuwa na zawadi kwa mshindi. Ni jambo zuri la kufurahisha viongozi kwa kuwa kutambua hii ni talenti inaenda kucheza gemu ya ushindani kabisa na akademi moja ya Kindoni inayoitwa Nguva. Ni jambo la kushukuru. Namuona captain hapa. Nakuomba captain nipate mawili matatu na wewe kidogo.
Naam.
Kapteni, wazo hili alitoa nani mwezi sikukuu kama hii kwenda kucheza gemu?
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kukusanyika hapa na wazo hili ameitoa ticha wetu. Na ticha ndo tunamsupport kiufupi, tukafurahie sababu sisi sote wana michezo, tukafurahie.
Sawa. Sawa, teacher amefundisha mengi mazoezini na timu yenu inaitwa Talent, manake ni vipaji.
Ya.
Je, mmejiandaaje na huo mchezo?
Tumejiandaa vizuri, tumejaa ushindi tu na pia kutakuwa zawadi. Pia tutazichukua sababu tuko vizuri. Mwalimu ashafanya yake, nasema bado ni kutekeleza tu.
Nasikia teacher wenu hivyo anaitwa Nabi, anafanya mambo ya ajabu ajabu, yani matokeo, yani anashangaza sana mashabiki hivi. Nipe kidogo siri yake kidogo.
Vitu wengi utaviona uwanjani, siku sana usiza. Ukifika uwanjani utaona kuona kila kitu. Kwa hiyo kila kitu tunaona vizuri. Pia huyu ticha ana jina kubwa kwa mtaona kila kitu uwanjani.
Kwa hiyo tuwaombe tu mashabiki waje kwa wengi, waje kuona burudani mzuri ambayo mmewaandalia leo.
Ya, tena wazidi sana, wazidi kama hivi mmewaona hivi, wote vijana wa talent. Pia huko ninapoenda wapo wengi zaidi hawa, wengi wengi wengi.
Basi nikutakie mchezo mwema, kila laheri kapteni.
Inshallah.
Maandalizi mema. Kuweka maiki, naona kama kapteni alivyozungumza hapo leo kutakuwa na mchezo mkubwa kabisa.
Hello?
Kwa hiyo hatuna nizamu ya kumsikiliza huyo kocha Nasreddin Mohamed Nabi kusikia mawili matatu kutoka kwake. Nabi, unazungumziaje kuhusu mchezo wa leo?
Sasa yangu sijapata.
Kwanza nashukuru Mungu tumeamka tukiwa salama, tumefanya maandalizi yote ya kimchezo na bila shaka afya za wachezaji ziko njema, kwa hiyo nataraji kwenda kuwaonyesha watu burudani mzuri kupitia timu yangu ya Talent.
Yangu sijapata.
Nimeongea na kapteni wako hapa kidogo, ananiambia timu yako ni talent, yani vipaji, vijana wengi ni vipaji.
Ndio.
Na wewe mwenyewe kocha unaonekana una skills nzuri sana ya kufanya maajabu kwenye uwanja.
Naam. Ndio. Ndio.
Je, wajivuniaje na iko kipaji?
No doubt vijana ni wadogo. Jambo la kwanza la kushukuru, vijana ni wadogo, kwa hiyo kile unachokiinvest kwao, kwa maana kukiwekeza vichwani mwao, tutaenda kukiona namna atakavyokitekeleza kupitia miguu yao au viungo vyao, kwa maana miguu, vichwa, vile ambavyo vinastahili kutumika kiwanjani.
Sawa kocha. Coach, umefundisha sana mazoezini na baadhi ya game umepata hivi za kirafiki.
Ndio. Ndio.
Je, una mpango gani kakati dhidi ya kuchukua pointi tatu leo?
Kwanza ni burudani kama ilivyo siku hii adhimu ya leo, kwa maana tokea jana baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani tumekusudia kwenda kuwapa burudani watu wa viunga vya Kitomondo, kwa maana ya Kilindoni. Kwa hiyo moja ni burudani, lakini jambo la pili ni ushindani. La tatu kule tunaenda kucheza na academy, kwa maana nayo inafundishwa kama hii ninavyoifundisha ya kwangu Talent FC. Kwa hiyo tunataraji kwa ajili ya kwenda kushindanishia vile tunavyovifundisha kwa watoto, kuona je, unachokitengeneza kwao unaweza kwenda kupata ushindani wa aina gani ili uboreshe wapi.
Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri wenye matokeo mazuri kwa upande wa talenti na burudani kabisa, mpira ukitambaa chini kocha.
Bila shaka mpira utakuwa unatembea chini, gusa achia za kuwepo na zitaonekana. Vipaji vipo na hata waliokuwa mbali, bila shaka gemu ya leo sio ya kuikosa, nitakuwa wasogee kuja kuona gemu au kuona vijana wa Bweni. Hawa ni vijana uzuri, ni wote vijana hawa wanatoka kijiji cha Bweni kabisa, mwisho wa wilaya yetu ya Mafia, kijiji cha mwisho ni kinaitwa Bweni, lakini mambo yake sio ya kibweni bweni, ni ya kama yanayofanywa huko mbele kabisa, ambao wenzetu walioendelea wanafanya.
Kweli. Nasikia hii timu talenti, kuna ligi hapo mwaka jana ilifanyika, umetolewa hatua ya nusu finali na baada ya kuisha mwisho wa msimu, yaani mwisho wa mwaka, hii talenti ilitoka ilienda da, na kuna wachezaji nusu walibaki academy.
Yes. Ndio. Ndio.
Nipe kidogo mafanikio ya talent kidogo, samahani teacher.
Asante. Moja ya jambo la kushukuru ni kwamba lengo la mimi kuianzisha hii timu kwa maana Talent Youth Academy, Ni kwa ajili ya kuwakusanya vijana wadogo ambao wanasoma, lakini wale ambao wameacha shule hawasome wako mtaani, na kwanza kuwaweka pamoja, kuwatoa katika kujiingiza vikundi vibaya hatarishi vya karia zao, kuwarudisha mpira kwenye mchezo. Sasa hivi mpira ni ajira. Kwa hiyo hilo la kwanza limefanikiwa, lakini kwa kiasi kikubwa bado na changamoto ya support kutoka kwa walio nyuma ya hawa vijana. Lakini kwa tunavyoenda tunaenda vizuri. Kama unavyosema, mwaka jana kwa mara ya kwanza timu yangu hii imeingia katika mashindano ya mawili. Shindano la kwanza la mbunge la diwani ambayo inaitwa Diwani Cup yaliyofanyika hapo kiwanjani kwetu hapa kiwanja chetu hicho hapo cha shule ya sekondari, na tumeishia hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza. Lakini mashindano ya mbunge tulicheza na tukatoka katika hatua ya 16 bora. Lakini umeniuliza kuhusiana na wale wachache ambao tunawachukua na kuwapeleka mbele kwenye vipaji au vituo vya kulelea mpira. Tunachoamini huku ni mbali sana vijana kuonekana na kucheza, kuonekana kucheza katika national team zetu, kwa maana timu ya taifa ya vijana, timu hizi zingine za kubwa hizi zinazoendelea, vigumu sana kuja moja kwa moja huku. Sasa tumeanzisha hii timu, lengo kama hivi, tunawachukua tunawapeleka kule ili kuwatafutia channel watoto wacheze mpira nao iwe sehemu ya maisha yao, kama ambavyo wao wanasoma wanafanikiwa, wamepita mashuleni. Sasa wengine hao ambao hawajasoma, nafasi ndio hii, na waingiza huku, tunawapa hii nafasi, basi tunaenda kuonyesha huko kile kinachoonekana ni kipaji kinaweza kuendelea. Tunafanya maelewano na kuwatoa ili waende kwenye maisha yao zaidi mbele, wakacheze mpira wa mafanikio zaidi.
Ndio, mimi kocha, basi naomba nikupongeze kwa jinsi unavyosikia unavyopambana, sababu timu yako wewe ndio kocha, wewe ndio kiongozi, wewe ndio mlezi.
Ndio.
Mimi naomba nikupongeze kwa kutambua hapa Bweni ni kuna vijana wengi wana vipaji na wanaweza kufanikiwa kisoka, lakini bado kocha unahitaji supporter, unahitaji msaada.
Ndio.
Naomba nyinyi mnaonisikia, wenye uwezo, wenye fedha, naomba kocha mumpe support, kwa sababu kocha ni ana excuse ya kufundisha mpira na kocha ana vijana wenye talent kama inavyoitwa hilo jina la timu, vijana wanaojua boli, vijana kila kitu, full confidence, full ligi kufika mpaka nusu finali sio jambo ndogo. Na vijana hao wanaenda mpaka tauni kucheza mpira. Mimi naomba wenye viwango vya pesa ili wamshike mkono ticha ili kuinua soka hapa Mafia, sababu vipaji ni vipo, tatizo ni sapoti. Mimi naamini kocha Nasreddine Nabi kama atapata sapoti, basi vijana wengi tu Bweni watatoka kisoka, lakini wapo japo nusu wanaokataa kama vijana Bweni hawatatoka kisoka, lakini waweke jitihada, waweke msaada, waweke wekezaji, basi naamini kwa uwezo wa kocha na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana wengi Bweni watatoka. Mimi naomba nikupongeze kocha kwa sababu unapambana sana kocha.
Asante sana.
Nasikia wewe ndio kocha, wewe ndio mlezi, wewe ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa sababu na timu na changamoto nyingi, wewe zote unavumiliana nazo. Mimi naomba nikupongeze. Neno la mwisho kwa mashabiki, unaambia nini mashabiki kocha?
Kama ulivyotangulia kusema hapo, la kwanza kuomba support. Tunaomba support kwa sababu mchezo wa mpira ni kama vile kwenye njia zingine za kimaisha, huwezi kutoboa peke yako. Lakini ukipata washika mikono wengi hawa wanaweza kukusaidia kuweza kufanikisha mambo mengi, kwa sababu tuna vifaa kama hivi vya kusafiri vya michezo, lakini tuna hizi sare kwa ajili ya kusafiria na vitu vingi sana.
Ndio.
Hii mpira una mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye hayo mambo mengi peke yangu siwezi kufanikisha. Kwa hiyo ninachowaomba mashabiki, lakini watu wenye uwezo, wahisani wote ambao naye anawiwa kuona vijana anaweza akawasaidia na hata na mimi kuniunga mkono, basi milango iko wazi, milango iko wazi. Tunamkaribisha aje Bweni au anitafute kwa mawasiliano yangu yanapatikana, anaweza tukafanya kitu kupitia yeye.
Kila la heri kocha.
Asante sana.
Huyo ni kocha wa Talent FC akiongea mawili matatu kuhusu timu yake na kuhusu mchezo wa leo. Mimi sina mengi hapa, mshabiki mmoja namuomba. Mshabiki mmoja namuomba mshabiki. Chap chap, tuokoe muda, tuokoe muda, mshabiki mmoja namuomba. Mshabiki mmoja au muda umetaradadi. Mshabiki mmoja. Mshabiki mmoja. Anakuja huyo hapo mshabiki mmoja. Karibu, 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 karibu. Habari ya sasa hivi shabiki.
Salama kabisa.
Kwa majina anaitwa nani?
Mimi naitwa Ngoshani.
Ni mpenzi wa Talent.
Mpenzi sana Talent.
Unawaambiaje mashabiki na wachezaji wa Talent ni kipi wakakifanya uwanjani?
Chokifanya kizuri sana na kinaonekana.
Kwa hiyo unajiamini na timu yako Talent inaenda kupata ushindi huko Kilindoni?
Ni kweli najiamini. Tunaona timu yangu naikubali sana na kocha amestia sana.
Ndio. Ah, sawa. Kila la heri mshabiki.
Okay.
Au neno moja la kumwambia kusema? Tupe neno moja.
Mimi nasema vipi? Kwa game ya leo.
Ndio.
Uhakika kushinda nao, tunao.
Kweli uhakika.
Sisi.
Uhakika una kweli.
Talent.
Mshabiki wa Talent.
Kweli uhakika hiyo.
Ah, basi sawa, kila la heri nakutakia mchezo mwema.
Asante.
Huyo ni mshabiki wa Talent akijisifu ana matumaini makubwa ya kushinda mchezo wa leo. Kama kuna mwingine naye aje, yupo aje. Kama sasa hivi tunafunga kipindi chetu hapa, naona vibe kama yote, tukutane kule Kilindoni, uwanja wa Kitomondo, burudani wote. Kwa majina anaitwa Tibu Ali Waziri, ukipenda Lo Marisa, narudisha maiki wapenzi watazamaji.